Hii ni Celeb Africa TV. Moja kati ya habari ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na kesi ya Freeman Mbowe ya kikatiba yatupiliwa mbali, nikimaanisha yafutwa, ambapo Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imefuta kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na Freeman Mbowe dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali AG, mkurugenzi wa mashtaka DPP na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania kupinga kushtakiwa kwa makosa ya ugaidi kwa sababu haina mamlaka kuendelea kusikiliza kesi hiyo. Kesi hiyo iliyokuwa ikisikilizwa mbele ya Jaji John Mgeta, ambapo leo ilikuwa ni siku ya kutoa uamuzi wa mapingamizi manne ya upande wa jamhuri wakitaka mahakama ya kesi hiyo iondolewe mahakamani hapo kwa utaratibu uliotumika kuifungua umekiuka sheria. Mapingamizi hayo yaliwasilishwa na wakili wa serikali mkuu Hangi Chang'a, huku kwa upande wa Mbowe ukiwakilishwa na jopo la mawakili 7 wakiongozwa na Peter Kibatala. Jaji Mgeta amesema kuwa uamuzi huo unaotokana na Mbowe kukabiliwa na kesi nyingine ya uhujumu uchumi kwenye Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu kama Mahakama ya Mafisadi, ambapo anapaswa kuwasilisha madai yake kwenye mahakama hiyo ambayo inaendelea kusikiliza kesi yake.
Septemba, Mahakama Kuu, jopo la majaji watatu wa Mahakama Kuu ambao waliwakilishwa na jaji kiongozi wa jopo hilo Jaji John Mugeta imetoa maamuzi kuhusiana na pingamizi nne za kisheria zilizowasilishwa na upande wa serikali katika kesi ya katiba ambayo ilifunguliwa na Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na mambo mengine alilalamika kwamba haki zake za katiba zimevunjwa kuanzia alipokamatwa Mwanza na alipokuwa remanded Oysterbay Police Station na alipofikishwa mahakamani. Kwa alitoa hoja nne zikiwemo kwamba kuna kesi nyingine iliyopo mahakama ya mafisadi, kwa hiyo kesi hii haistahili kuwa hapa. Walileta pia hoja kwamba kesi hii haina msingi wowote wa kisheria, yani kwamba ni kesi tu imefunguliwa kwa ajili ya usumbufu. Pia walisema kwamba ilitakiwa tumuunganishe pia hakimu ambaye tunamlalamikia kwa kutoweza kumfahamisha vizuri Freeman Mbowe haki zake za kisheria alipofikishwa mahakamani na kumpa hati ya mashtaka. Lakini pia walisema kwamba kwa kuwa tayari kuna kesi ya msingi imeshaanza kusikilizwa kule mahakama ya mafisadi, basi mahala sahihi kushughulikia malalamiko hayo ni kule ambapo kesi imeshaanza. Kwa hiyo hoja ya kwanza, hoja ya kwamba kesi hii ilifunguliwa kwa ajili ya usumbufu, majaji ameikataa. Amesema kwamba aliposoma hati ya Mbowe ya malalamiko ameona kwamba ina hoja fulani kuhusu uwepo wa kesi hii kwamba unaathiri kesi iliyopo mahakama ya mafisadi. Jaji amesema kwamba hilo nalo analikataa kwa sababu msingi wa hoja ambayo zetu walileta unategemea uwepo wa kesi mbili za madai, na jaji amesema kwamba kesi hii.
Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV, lakini kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.